Welcome back and thank you for staying with Weekend Prime. Now, President Ruto was in Meru County. After leaving Meru County, the president headed to Githunguri in what was expected to be a showdown with rebel member of parliament Gathoni Wamuchomba over the finance bill. Whereas the legislator stood her ground regarding the finance bill, the president assured residents his plans were focused on improving the lives of Kenyans. Githunguri Member of Parliament Gathoni Wamuchomba is among the members of parliament from the majority side or affiliated to Kenya Kwanza who opposed the finance bill in parliament earlier this week, actually. KTN's political affairs reporter David Muthoka with that story.
It is at the Githunguri Dairy Cooperative Society Field Day in Githunguri constituency, Kiambu County, where President William Ruto and the area MP Gathoni Wamuchomba came face to face for the first time since the voting of the government-sponsored Finance Bill 2023. Wamuchomba was among MPs from the majority Kenya Kwanza side or from parties affiliated to the government such as Jubilee, who defied the head of state's orders and voted against the bill that eventually sailed through past the second reading stage on Wednesday. Prior to this, it was expected that the Kenya Kwanza leadership would use the event that was being held in Wamuchomba's backyard to publicly condemn her and set her as an example for other MPs who defied their master. And when it came time to speak, President Ruto sustained his criticism of those who opposed the bill, accusing them of politicizing his agenda.
Nimesikia ati nyinyi watu wa Githunguri mnasema hamutaki mambo ya housing. Mlisema hamutaki mambo ya housing. Mimi mnataka hawa vijana wengi barabarani nitatoa wapi kazi ya kuwapatia? Si lazima nipange hiyo housing na nipange hiyo county aggregation na nipange ile ya ICT na nipange wale wataenda ng'ambo. Mtanisaidia tupange hiyo kazi pamoja? Hebu nione wale wanasema tutasaidiana kupanga hiyo kazi pamoja. Hiyo ndio mpango. Tuache siasa kidogo kidogo ya pesa nane. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja?
On her part, Wamuchomba stuck to her guns, maintaining her opposition to the Finance Bill 2023 and telling off those criticizing her actions.
Wakulima wangu, asanteni sana kwa kunishikilia, asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Other Kenya Kwanza leaders, including Deputy President Rigathi Gachagua and National Assembly Majority Leader Kikuyu MP Kimani Ichung'wah, steered clear from discussing Wamuchomba's action and chose to drum up support for the highly divisive finance bill instead.
Siku ya Alhamisi wiki hii tulipitisha finance bill ambayo itakusaidia kukusanya ushuru ili hiyo barabara ya Moi Road, hii ya Githunguri Town, hizo za Mau Mau zote, wewe kazi yako tukikupea pesa ya ushuru, wewe ni report form tutakuletea tu mwisho ya miaka 5 utuambie ngapi umefanya. Na najua wewe sio mzembe wa kazi, hiyo yote utafanya.
Na sasa bill third reading inakuja Tuesday. Hao wabunge mnataka wajitayarishe, wanyoroshe ile watu wasiwanyoroshe, kwa sababu lazima tusaidie rais apate pesa, akuje atumalizie barabara, aboreshe kilimo, wale mama wakongwe wapate pesa zao na Kenya iweze kuendelea.
It was interesting to see the two hold themselves back after attacking Wamuchomba and other defiant MPs in the past month over the opposition to the finance bill. The president's sentiments today are clear indication that the president is prepared to tackle head-on rebels in the ruling party. David Muthoka, KTN News.
In less than a year, the mining company Base Titanium will halt its activities.